Sasa jirani unahangaika kwenda huko. 200,000 tu. Baby, wewe ni mwanamke wangu kwanza sasa. 200,000 umepata bila wasiwasi.
Kweli?
Serious.
Nakwambia tena.
Jamani, tena huku na huku tena jamani. Tena na huku jamani. Tena jamani. Tena mwisho mwisho. Nisubiri. Nakuja.
Nini walai?
Sasa baby, 200,000 umepata bila wasiwasi. Wewe ushakuwa wangu. 200,000 nakupa. Yaani ondoka kabisa.
Ndio tunaenda kutoa.
Wewe nifuate mimi twende. Twende baby. Sasa tatizo nini? Twende, sijali. 200,000 la ndogo sana hiyo kwangu. Twende.
Mbona nileleza wewe na hiyo.
Twende bwana, tatizo liko wapi? Si twende kazana, tunaenda.
Hata kama tunaenda. Hivi jamani 200,000 kweli kunitembeza hivi?
Mimi nimekwambiaje? Hiyo 200,000 mimi nakupa. Tatizo liko wapi? Eh? Mimi ngoja ngoja basi, tulia basi. Sikiliza. Mimi nimekwambia 200,000 nakupa. Tatizo liko wapi?
Mimi nimeshachoka.
Choka.
Maana toka ulivyonitembeza mpaka tunafikia hapa ni 200,000.
Choka huyo DJ.
Wewe baba nikikomba 500,000 au milioni itakuwaje?
Mimi nakupa 200,000. Tatizo liko wapi? Nimekuahidi mimi baby.
Sasa hata kama unanipa na unanitembeza hivi kwa tulikotoka huko.
Usijali baby wangu. Eh? Baby, tatizo nini? 200,000 la ndogo nifate. Nakupa 200,000 mimi.
Wewe.
Twende mke wangu. Jamani, wewe naye twende. Twende. Mpaka nikuimbe nyimbo za Kihindi.
Huko kwa mwisho nakwambia usiniambie unaniambia.
Mwisho mwa mpamba wewe, twende. Yaani wewe ondoa tatizo bibi wangu. Jambo limeisha. Twende, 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 twende. Ehe. Umepaona hapa bibi? Angalia mpaka kule. Kote, angalia na huko kote. Ehe, kule angalia mpaka kule.
Sasa ndo nini? Maana umechanganya mpaka elimu yangu kidogo.
Pole, lazima itanguka eleni. 200,000. Umemwona mpaka kule? Unaona? Haya ni nini unajua? Haya ni makaburi.
Najua.
Ehe. Na haya ni makaburi.
Sasa yani mimi sijaelewa kilichokufanya wewe unilete huko makaburini ni nini? Na kati mimi kukuomba wewe 200,000 na kuleta makaburini vinahusiana nini yani?
Si nimekwambia 200,000 mimi nakupa.
Ndio.
Na wewe si kwamba umekubali ombi langu la mimi, wewe ni mwanamume wako.
Tushakuwa penzi.
Tena kwa moyo mmoja.
Mkunjufu kabisa.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Sababu nifanye nikuite hapa makaburini kwa ajili ya kitu hiki kimoja. Unajua mimi ni binadamu. Mimi pia nina moyo. Mpaka nimekupenda wewe kutoka ndani ya moyo wangu. Na mpaka umekaa umekuja kukubali ombi langu, sijui ulijadili nini. Sasa basi, nimekuita hapa kwa sababu hii moja. Nikija kugundua unachezea hisia zangu, unachezea hisia za moyo wangu, basi jua na wewe utakuwa kama hawa. Yaani mimi mwenyewe ndo nitasababisha ili na wewe uje kuzikwa hapa hapa. Kama unaniongopea kwenye mapenzi, unachezea hisia zangu, basi ujue na wewe utakuja kulala hapa.
Makubwa jamani.
Okay, tuachane na hayo. Sasa hapa tena nikakupe 200,000.
Wapi?
Si 200,000 kwangu, ngakupe 200,000.
Ulipa 200,000 vipi?
Jamani, usisema shida ya 200,000.
Kukuomba 200,000 tu umeleta makaburini. Je, kuomba 500,000? Si utanichimbia shimo?
Nimekwenda makaburini ili ndio.
We baba mnisikilize. Leo iwe mwanzo na iwe mwisho. Mimi ni mke wa mtu. Kukubalia wewe sio iwe tena kuja kunionyesha mimi makaburi. Wewe umetumwa, umelogwa.
Mimi nime
Wewe nisikilize. Iwe mwanzo.
Mzee, sikiliza.
Mwache mzee wako.
Mwache aende.
Haya.
Nitaka awe shahidi.
Ya, hamna ushahidi. Ulivyoleta hapo ulikojua kama kuna shahidi ungetafuta ndugu zangu ndugu zako. Lakini umeleta hapa bila ushahidi. Sasa nisikilize. Mimi ni mke wa mtu. Tena ukome na ukome na sina shida 200,000 yako na nitapata. Wewe?
Unachezea na mimi? Mimi mtoto wa mjini wewe. Nipe 200,000 unikubalie kidogo kidogo. Ndio maana nikakuonyesha makaburi, ukichezea hisia zangu na wewe nakuja kukulaza hapa. Sasa nimegundua unipendi kwa dhati. Mtihani mdogo tu umeuchemka.